After tumejua ni yeye, akaniambia nafaa ninyamazie hiyo story na nirudishie TV na niende kwa police station ni cancel hiyo kesi, na akarudisha hiyo TV hiyo siku after nimejua ni yeye ameiba. Na hata walitumia hata ni juu niko na hizo footage zote, walitumia hata gari ya Mofarm kuweka kwa gari hizo vitu zote na nini. Sasa after wamerudisha ndo nika nini, juu watu niliona watu wananitusi sana online, sijui niko na drama, sijui nafanya nini, nikasema niwapostie hiyo footage niseme huyu ndo mwenye alikuwa amechukua TV, lakini siwezi sema ni nani. So after nimempost hiyo time ndo akaona, akakuja hadi hapa kwangu, akaniambia nifungue, sijui ati sijui nimempost, hakuna kitu inamhold back kukuja kunifanyia kitu mbaya. Nikakataa kufungua, akavunja dirisha, lakini si kufungua.
Nani alivunja?
Sasa hiyo first born wa Mofarm anaitwa Dan.
Okay. Mlikuwa mmekosana na yeye?
Tulikuwa tumekosana na yeye.
What was the reason? Na hiyo TV ilikuwa ya nani? Ulikuwa umetoa wapi?
Hiyo TV ilikuwa yangu.
Ulinunua?
So, hata yeah.
Okay.
Hata watu wote wenye wako hiyo apartment juu Mofarm anakuanga amewapea nyumba. Wote walikuwa kwa hiyo mix ya kuja kuniibia.
Okay.
Hadi nilitumia hiyo Mofarm hiyo footage, lakini hakuniambia kitu na hakufanya kitu.
Okay. It's okay. Now we are there. Tuambie kuhusu vitu ambazo mlinunua. Nimesikia mmenunua furniture na nimesikia mmenunua nguo. Hiyo pesa ilikuwa gani na kuliendaje mkanunua furniture na bado ziko na mlinunua wapi na hizo manguo zilikuwa za how much na ni pesa yenyu ama ilikuwa aje?
Pesa zenye tulinunua furniture tulinunua kwa Murage Modern Pacific. Mofarm bado ndiye alituambia tuende tununue furniture huko.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So babangu hiyo time alitoka GCM alienda Jumuiya Hospital for like a period of 1 month and around 2 weeks, ilikuwa 1.5 months. Juu after amekaa kwa hiyo hospitali ali nini dischargiwa akapelekwa Chaka. After amepelekwa Chaka kukasemekana atakuwa anaenda clinic na pia akagonjeka. Hiyo after ameenda Chaka aligonjeka akaafektiwa na nini climate. Na hiyo pia hiyo pesa yenye ililipa tulitoa kwa hiyo pesa yenye ilikuwa imetolewa na Wakenya. So after ametoka hosi juu alikaa around 2 weeks, tukalipa hiyo pesa akatoka. After hapo hajaienda kliniki ingine. But pia after tumekuwa na meeting na Bishop na Mofarm, wakasema tumwandikie therapist, watakuwa Bishop ndio alisema tumwandikie therapist atakuwa akilipia. Na mamangu akatafuta therapist mwenye alikuwa hapo hapo karibu, akakuja akamhost, alikuwa anakaa huko. Sasa kazi ilikuwa kumfanyia therapy na hizo vitu maybe kuchange nini catheter hizo vitu, na Bishop akasema atakuwa anashughulikia hiyo nini. So after one month mamangu anashinda akipigia Bishop amtumie pesa.
Who was paying for the therapy that time? Who was paying for the therapy that time?
Bishop.
Bishop Ben alikuwa analipa therapy. For how long?
Alikuwa amesema tu tumwandike yeye atakitaria hiyo miezi yote yenye atakuwa alikuwa amesema hadi ile time zae ataanza kufeel poa.
Na nauliza alilipa for how long?
Like sasa after one month imeisha, mamangu anapigia simu, achukui simu, anamtext, Text, hadi anapigia.
Kidogo tu. Before we go to your mom, relax, Kaluma, relax.
Wakati alienda huko akapelekwa hospitali akakuwa na lot of issues, wakasema waandike therapy. Umesema ni Bishop Ben alikuwa analipa therapy. Alilipa for how long?
Yeah.
Just answer that.
6 months.
6 months. So after, aendelea now from 6 months.
6 months. So hiyo niendelee kutoka
Endelea kuanzia kwa 6
months.
Endelee kutoka penye Chris, wacha aanzie penye amesema after one month.
months. Hapo kwa 6 months.
Let him just continue that way, ndio tuende polepole tujue journey yote.
Okay, let's go.
Endelea tu Kaluma, just continue. Yeah.
So after hiyo one month mama akaanza kupigia simu, hakuwa anachukua, ana text nani Mofa, Mofa anasema atamwambia atoe hiyo pesa. So ikafika pia month ya pili, Mofa bado hakuwa amelipa huyo therapist, mama anampigia bado achukui simu. Pia mimi alikuwa ananiambia, sasa mama alikuwa anashinda akinipigia ananiambia nimwambie daktari one month imeisha amtumie pesa. Mimi hakuwa anani respondia. So 2 months zikaisha, 3 months zikaisha, hadi huyo daktari akaanza kuthreaten mamangu juu ya hiyo pesa. So kitu mamangu alifanya juu nani alikuwa anamthreaten, alichukua babangu wakaenda naye hadi kwa bank yenye babangu alikuwa nayo, ilikuwa Equity. Akambeba hadi kwa hiyo bank, wakaenda wakasign loan, akakuja akamlipa.
Who was threatening your mother? Kuna mahali umebreak.
Yeah?
Nani alikuwa na threaten mamako?
Huyo therapist juu ya pesa yake halipwi. So akaenda kwa akachukua dad wakaenda na yeye nini kwa bank, wakachukua loan, wakakuja wakamlipa, akiongojea bishop alipe.
How much? How much for the loan?
Ilikuwa 50K.
Okay, continue.
Akachukua loan ndo akiongojea bishop maybe
Tuuliza maswali saa ngapi, Chris?
Wacha Kaluma amalize tafadhali.
Ngoja ni atupeni story yote. Haina shida.
Wacha Kaluma atupe story yote without being interfered.
Wacheni, unaona kuna vitu mingi sana hatukuwa tunasikia and it can only come from him.
Na ndio nimesema Githaiga.
Wacha niandike.
Can we allow Kaluma to speak? Na Kenya naongea ako na evidence na ako na kila kitu. Mwenye mwingine ataongea ako na evidence na kila kitu. Guys, let us solve this thing amicably without even interfering. Wacha ongea malize. Leo hakuna kuwhisper kama jana.
Lakini swali ni baadaye.
Please, extend, relax, maswali ni baadaye.
After sasa wamechukua loan na ndo wakamlipa for ilikuwa hiyo period ya 3 months. Na sasa ndo sasa mamangu akaanza kupressure tena bishop alipe, ndo sasa akilipa aende alipe hiyo loan. Akampressure hadi sasa time nilikuwa napigia bishop namwandikia message namwambia daktari ulisema therapist akuje kwetu lakini ana nini threaten mamangu, lakini hatukuambia akina bishop tumechukua loan, tulimwambia tu daktari anaongojea pesa yake. So after some nini mamangu alipigia pia Mr. Ndungu akamwambia bishop alikuwa amesema anafaa kulipa daktari. Sasa after some times saa bishop wakakuja home na Mofam akakuja akaangalia vile mzae yako na bado na wakamtumia hiyo pesa. So after hapo na nani wakasema pia daktari aendelee na hiyo, aendelee na one month more, tuone vile mzae atakuwa mahali mzae atakuwa amefika, na akaendelea. Na sasa after ameendelea hiyo one month, hiyo one month ni Mofam ndo alilipa. After saa mamangu pia amepigia bishop hakuwa anachukua simu. Mofam akapigia sasa Mofam, Mofam akamtumia hiyo pesa akalipa hiyo daktari, na mamangu aka nini akasimamisha hiyo daktari kazi. Sasa ni yeye ndo alikuwa anamfanyia maybe hiyo therapy kitu anahitaji hizo catheter, lakini sasa hatumiangi catheters, sasa anatumianga, anawezanga kwenda nini haja ndogo.
So what is the situation of the dad right now?
Sahii hawezi tembea, ni lazima umshikilie, lakini anaweza enda na nini crutch moja na umshikilie hii side yenye iko affected.
So saizi anahitaji palliative care.
Yeah.
All right, now we are from that. Now unaweza tuambia kuhusu shule tafadhali?
So shule, about shule, ningetaka kushukuru pia nani Huyo Wanja Nyarari plus Bishop walinipeleka shule na nikapewa nini hiyo scholarship, ilikuwa ya business, diploma in business information technology, na nikaingia shule. So after nini tulienda na hiyo na Bishop hiyo time na Mofam na pia Wanja Nyarari, na hiyo time tulisign contract ya mimi nikuwa nikiadvertisia hiyo shule, nao wakuwa wakinipea pocket money ya 6000 per month, na wakanipea pia nini room ya kulala hiyo nini hostel. So after nimeingia shule, nikaingia hiyo semester ya kwanza, nilikuwa na hiyo time nilikuwa na kula shule bado juu sasa after wameniambia watanipia hiyo 6K per month ya maybe hiyo shopping, personal needs na hiyo nini food. Sasa walinipia tu nini hiyo mwezi moja, na ni after nimewa pressure sana wakanipia hiyo 5K. Sasa after wamenipia hiyo 5K na hiyo time mimi sikuwa na pesa, ilikuwa yote imetumika nini kwa nyumba, ilikuwa inatumika kwa nyumba juu mimi sikuwa iguza hiyo pesa ilikuwa bank. Nilikuwa maybe Mofam akiniitisha kitu namtumia, Mofam akisema hii imetumika namtumia. So wakanipea hiyo one month. Sasa after hapo hawakuwahi nipea tena. So nilikuwa na mimi huwa na siwezi pigia either mom ama mtu mwingine anitumie juu maybe watu wanafikirianga niko na pesa ama kitu kama hiyo. So mi nilikuwa najitegemea, maybe napigia mtu mwingine na nipia chakula hii siku. So after nimemaliza semester ya kwanza, nikaona nikawa nini mambo imekuwa a bit hard, imekuwa ngumu. Nikasema shule ni defer this semester yenye ilikuwa juu ilikuwa tri semester, sikuwa naenda long holiday hii nini kutoka April hadi September, sikuwa naenda, nafaa kuenda, nilikuwa nafaa tri sem hadi Sep. So nikasema ni defer hii semester juu mambo imekuwa ngumu kiasi, nirudi September, niendelee September, but bado nitaenda niendelee na shule juu mamangu pesa mimi siwezi piga simu home, naona wana struggle, so inabidi nijitegemee pia mimi nini. So na pia hizo brands zenye nimepewa, nilikuwa nimepewa hizo phone store tulifanya na yeye 4 months, na pia Mofam alikuwa amenipea kazi ya brand ambassador, akanipea mwezi ya kwanza akanilipa 50K, na pia sasa after imefika mwezi ya pili nikafanya kazi mwezi ya pili, Mofam akaniambia kabla nikulipe hiyo pesa, hiyo pesa inaweza ingia kwa construction project, na nikakubali, nikamwambia ni sawa. Sasa after nimefanya nini, ameniambia hiyo pesa inaweza ingia kwa construction, na pia hiyo time nilikuwa shule, so sikuwa naweza maybe kumultitask hizo nini mbili. Kaenda hivyo nikaacha hiyo nini hiyo job juu sikuwa naweza kumultitask. Na pia nilikuwa na pia Cactus, I think ni wa GCM, pia akanipea kazi ya nini ya brand ya kuinfluence, ilikuwa shop ya nini ya cosmetics. After nimefanya nini mwezi ya kwanza, hakunilipa. Nikajaribu kumreach out, akakataa na hiyo pesa. Hata sasa hii alinilipa tu 30K, hiyo ingine akabaki nayo. So hadi mimi naona ni kama watu wananitumia, ni kama watu wanakuja wananichukua wananitumia, alafu wananiacha wa nini. Nikaacha hiyo, alinipia 30K ikabaki 20K, na naishingi kumpigia simu achukuangi.
Nani huyo?
Cactus.
Haya, na kompyuta, niliona kompyuta imeguzwa. What happened to computer, brand ambassador?
Pia hapa laptop, hata ni Kururia ndo alinipeleka kuchukua hiyo laptop. Tulikuwa na Kururia, tukaenda kuchukua hiyo laptop. After tumeenda sasa, huyo mwenye hiyo shop alikuwa ananiambia nimfanyie nini advert, Na pia alikuwa pia anipea pia laptop, lakini mimi hakuniambia mambo ya job. Mambo ya job hakuwa aliniambia, aliniambia tu ameni bless na laptop mimi iende nisaidie kwa masomo yangu, na nikamfanyia nini pia advertisement, tukapiga picha, lakini hakuwa nitajia mambo ya job. Hiyo nini iliishia hapo.
Na nani, na Phone Store walikulipa pesa yako yote?
Yeah, Phone Store walinilipa pesa yangu yote for hiyo 4 months.
Aya, tuambie mambo ya wizi. Umekuwa ukicomplain unaibiwa.
Yeah. So mambo ya wizi ni after nimeibiwa mara mbili different. Ya kwanza ilikuwa Kamakis na ya pili ilikuwa huku na mahali nilikuwa nakaa kwa Mofam. Nilikuwa nakaa kwa apartment ya Mofam Utawala. Alikuwa amenipea nyumba two bedroom. So nilikuwa nakaa huko, maybe tulikuwa tuna hang out pia na watoto wake wenye pia walikuwa nakaa huko Utawala. So hiyo time nilikuwa nasema wameniibia TV, hata niko na hizo footages juu nilizitoa zote. So mwenye alikuwa mimi sijui ni aje tulifanyana, lakini hatujai kosana na hao watoto wake, lakini it happened maybe ni mtoto wake aliniibia hiyo TV, na after ameniibia nini tukajua ni yeye after kunini kuchukua hiyo footage. After tumejua ni yeye, akaniambia nafaa ninyamazie hiyo story na nirudishie TV na niende kwa police station ni cancel hiyo kesi, na akarudisha hiyo TV hiyo siku after nimejua ni yeye ameiba. Na hata walitumia hata ni juu niko na hizo footage zote, walitumia hata gari ya Mofam kuweka kwa gari hizo vitu zote na nini. Sasa after wamerudisha ndo nika nini, juu watu niliona watu wananitusi sana online, sijui niko na drama, sijui nafanya nini, nikasema ni wapostie hiyo footage, niseme huyu ndo mwenye alikuwa amechukua TV, lakini siwezi sema ni nani. So after nimempost hiyo time ndo akaona, akakuja hadi hapa kwangu, akaniambia nifungue, sijui ati sijui nimempost, hakuna kitu inamhold back kukuja kunifanyia kitu mbaya. Nikakataa kufungua, akavunja dirisha, lakini si kufungua.
Nani alivunja?
Hata sasa huyo mtu, hiyo first born wa Mofam anaitwa Dan.
Okay. Mlikuwa mmekosana na yeye?
Tulikuwa tumekosana na yeye.
What was the reason? Na hiyo TV ilikuwa ya nani? Ulikuwa umetoa wapi?
Hiyo TV ilikuwa yangu.
Ulinunua?
So, hata yeah.
Okay.
Hata watu wote wenye wako hiyo apartment juu Mofam anakuanga amewapea nyumba, wote walikuwa kwa hiyo mix ya kuja kuniibia. Hadi nilitumia hiyo Mofam hiyo footage, lakini hakuniambia kitu na hakufanya kitu.
It's okay. Now we are there. Tuambie kuhusu vitu ambazo mlinunua. Nimesikia mmenunua furniture na nimesikia mmenunua nguo. Hiyo pesa ilikuwa gani na kuliendaje mkanunua furniture na bado ziko, na mlinunua wapi, na hizo manguo zilikuwa za how much na ni pesa yenyu ama ilikuwa aje?
Pesa zenye tulinunua furniture tulinunua kwa Murage Modern Pacific. Mofam bado ndiye alituambia tuende tununue furniture huko. Akatuambia kwanza alitupigia simu tukiwa na sister yangu, akaniambia Mofam Modern na huyo Murage amempigia akamwambia atatupea vitu za 100K, hizo zingine tujinunulie. Na tukaenda huko akatupea 100K, akatuambia 100K ni bili yake, hizo zingine ni sisi tutanunua. Tukanunua vitanda tatu juu tulikuwa tunajua moja na mimi na brother yangu, moja juu tulikuwa tunajua dada akitoka hospitali atakuja huko, na moja ya sister yangu. Tukanunua vitanda tatu na viti na meza na vitu nini zingine za nyumba kama maybe hizo sahani na mablanketi, hizo vitu. Yote ilikuwa total ya
Avoid the total. Tunajua tu, avoid the total. Now, umetuambia ulinunua hizo vitu. Now tell me, wakati mlini approach, mliniambia you people you are suffering. Na mamako akaniambia you are suffering. Can you mention how you are suffering?
Na what made you mkuje tena kutuongelesha after mume to disconnect?
So kitu ilifanya nitukuje nini kukuongelesha juu mimi niwe nilitafuta ni kweli saa mzae waliona ni kama nini nyumba ilisimama, wao wanafaa kulipa rent.
Pole pole Pole. Sorry, sorry to cut you short, eh. Hujaguza nguo, tuambie mambo ya nguo.
Nguo zenye tulikuwa tumenunuliwa ni Bishop alikuwa ametununulia, and thank you very much. Zilikuwa
Okay. So Bishop ni yeye alinunua hizo nguo personally?
Eh, alituita kwa duka akatuambia tuchukue.
Hiyo si pesa ambayo ilichangwa, hiyo ni pesa yeye alitafuta mtu wake wanaitwa Vazi, mkachukua nguo huko na mkapatiwa.
Ah,
Ati amkupatiwa nguo?
Ilikuwa pesa yake ya alituita hiyo time akatuambia tuchukue nguo na akalipa na pesa yake.
Akalipa na pesa yake, so haikuwa pesa ya mchango.
Ah, haikuwa pesa ya mchango.
Haya, sasa niambie, what were you suffering and what are you suffering right now ambayo ilifanya mnitafute na tulikuwa tunaongea? Continue.
Jibu hiyo, just a follow up question ya haraka haraka tu. Can I?
Okay.
Kaluma, hizo shamba umesema mlinunua, mko na titles?
Ah, tuna bado hatujapewa title.
Okay, Mofa atajibu hiyo.
Hizo shamba zote.
Eh, hawana titles, hawana titles. Mofa atajibu hiyo, atatuambia what is going on. Tuambie what is happening in your life right now, to your mom, to you and everybody and so forth. Kindly.
So kitu ilifanya ni tukuje
Kidogo na tap tap, tumehang, tafadhali tap tap guys. Ikiwezekana tafadhali tap tap ndio tusihang tafadhali. Twende.
So after nilikuwa nini?
Unatujibu what is happening in your life wakati what are the struggles ambazo mlizifanya mnakuja mna nini? Please kindly.
So kitu ilifanya ni kutafuta ni vile my dad na pia mama walikuwa wanauliza kwani mbona nyumba ilimaliza, na pia mamangu alikuwa anatuambia mimi na Mofam tunafaa tufanye hesabu tujue hiyo nyumba ilikula pesa ngapi, juu mama hakuwaiguza nini account. Mimi ndo nilikuwa Mofam ananiambia nitume hii pesa, nitume hii pesa. So mamangu na babangu walikuwa wanataka kujua kwani kulienda aje, hiyo pesa haikumaliza nyumba na haikusaidia pia kwa matibabu ya dad. So unaona ni kama ilibaki hapo neutral, haikusaidia dad na haijamaliza nyumba. So akina dad akaanza kuuliza kwani kulienda aje na wanafaa kulipa rent. Sasa hata dadangu babangu kuna time anakosanga dawa sometimes, unapata time zingine maybe mambo imekuwa ngumu, tumekosa pesa ya kununua dawa. Vitu kama hizo ndo zinafanya sasa zilifanya waanze kujiuliza maswali, kwani kulienda aje? Wewe ulitutoa ushago tukakuja tukaachwa hapa, sasa tuna struggle. Vitu kama hizo ndo zilifanya na nini, na pia mama babangu alikuwa pia wanataka hiyo nyumba ifanywe accountability, wajue maybe ilikula pesa ngapi, ndo wakuwe roho zao zimenini zimetosheka.
Yes. Haya, now my last question before I hand over to the rest of the panels na mtu ambaye ako hapo chini is this one. As you are speaking right now, umesema ya kwamba you are speaking the mind of your mom and your dad. True?
Yeah, na kitu kwa roho yangu
And your sister and the truth. Now tell us, familia yenyu mnatakaje?
So ile time tulikaa chini na familia na wote, mom na dad na hao wengine wote na my brother na sister, tukasema hiyo nyumba ikae nini inaweza maliziwa, tunaweza imaliza maybe baadaye ama tukipata hiyo pesa, but hii pesa yenye ilikuwa kwa shamba juu hata hii shamba yenye Mofam alikuwa ametuambia tununue tulimange, hata hiyo time tunalima maybe hiyo shamba haina maji, unapata haina hiyo nini ya kulima pia nini. Last time kama walikuwa wamelima nini waru hazikumea hata vizuri, zinatoka nini mbegu. Na pia sasa hiyo time, hii time ingine wakalima mbosho ndo wakauza wakapata, ilikuwa 45K, 45 25K, ilikuwa 25K na Mofam ndo alizinunua akalipa mam. So tulikuwa tuna
Okay. Okay. Now,
tulikuwa tunaendelea juu hiyo pesa sahii hata babangu maybe hajaienda hiyo clinic Hata kutoka atoke nini jumuiya, hiyo pesa ikiweza rudi, inaweza rudi isaidie maybe nini, isaidie dad kwa zenye nini kitu yote anahitaji, hizo dawa zote, therapy na hizo nini vitu zote zenye anahitaji.
Okay. Now, ladies and gentlemen, sitaki kuuliza maswali ingine. This is what I want to do. Githaiga, I'm handling this nini to you, microphone to you. Are you there, Githaiga?
I'm here, Chris.
So nataka ufanye hivi. Kuna watu ambao wako kwa comment section wako na maswali mingi sana. So nataka kitu ya kwanza, nataka usome hizo maswali unauliza Kaluma, nitamrudisha hapa big screen. Kama uko na swali yoyote kwa comment section, tafadhali nataka uandike hapo chini, alafu Githaiga utakuwa unasoma hizo maswali, alafu utajibu. Ukimaliza hivyo, nataka upatie Pastor Frank. Kuna maswali ambayo ako anajua nawakilisha Bishop Ben. Kuna maswali ambayo najua amenote hapo chini atajibu, alafu upatie Mofam. Kuna maswali ambayo iko hapo atajibu, and then we continue. So kindly do it as fast as you can. So Kaluma Boy on the big screen.
Sawa, guys, Guys, andikeni maswali.
Kidogo tu. Andikeni hapo chini. So Githaiga, take control. You're the mod right now.
Haya, Kaluma, watu wakiandika maswali, mimi yangu ni statement tu mbili. The bishop said today, Bishop Ben, that you rejected free services offered by Mr. Ibu. Saizi tunasikia Ibu alikuwanga analipwa from you. So if you clarified that, was Mr. Ibu doing it for free or was he being paid? Kuna statement ingine ambayo Bishop Ben alisema that you want the land sold but your sister is totally against it. How true or how false is this statement? Is the whole family in agreement that you should sell this land? Guys, andikeni maswali. MCX tena unaweza uliza hiyo swali yako tukiangalia maswali ya watu.
Point of concern, if you guys can allow me. Kidogo tu. A point of concern. Mi naomba tafadhali Githaiga na MC Chris. A point of concern. Nimesikiza Kaluma na kitu inawasha hapa hivi because I'm a land expert, I know these things. Can we engage kwa history ya title? Juu amesema wana title. Tunaweza anzia hii title tafadhali tu, tuanzie tu conversation ya title hata kabla tuende kusoma comments tafadhali.
And I think Mofam also needs to input on that, tuliambiwa hivyo. So maybe Mofam
Hata kama ni kuengage Mofam aanze, tuanze tu na hii ya title tafadhali.
Githaiga, Githaiga, that's why I gave you the microphone.
Okay.
Kindly be the moderator.
Yes.
Okay, guys.
Tafadhali be the moderator and do the legit thing in a right way.
It's okay, it's okay, it's okay. So, Mofam, Mr. Mofam, thank you so much for you availing your time. So the people are concerned that the family of Kaluma watapata title, because I am of the idea maybe even if they feel that that place is also not fit for them, venye anasema sijui kunatoka mbegu, si wakiwa na title wanaweza hata uza hiyo shamba in the future years if there is need. Maybe they are feeling limited that they don't have titles, and the people are also feeling concerned because wamelipa nyumba na nyumba inakamilika iko 90%. Can you please update us about the title of the land ya kina Kaluma kindly? Kama
Mofam, kindly if you can unmute. Mofam, hapo chini kuna mahali unaweza unmute hapo kwa screen yako. Nimekutumia hiyo request, tafadhali accept. Singe mute. Juu sijui kama ataweza ku unmute tafadhali. Mofam, unaweza unmute tafadhali? Tafadhali Mofam, hatukusikii. You need to understand that hatukusikii saa hii. Kwa hiyo
Neighbor yao na Dongo, PA wa Bishop Hiram na watu wa kama wanne wa kutoka Canada. There is their neighbors. Wamenunua hizo plot 500,000. Kwa hivyo Kaluma, hiyo ni information mbaya sana ya kusema ati plot ilikuwa inatoka 300 na mimi nikasema 5 plot ilikuwa inatoka 500 na nimesema Shamata Hospital juu ako na plot mbili hapo, ataweza confirm alinunua pesa ngapi. Dongo Jfrex ako na plot mbili, aseme alinunua ngapi. Hiram ako na plot moja, aseme alinunua pesa ngapi.
Hawa wote waseme plots walinunua pesa ngapi. Kuhusu shamba hiyo yenye Kaluma anasema ati hiyo wakati ilikuwa inatoka 1.2. Hiyo shamba haikuwa iuzwe per acre, ilikuwa iuzwe per plot 300,000 per plot. Kwa hivyo shamba ilikuwa inastahili iuzwe 2.4 million juu ilikuwa 300 per plot, lakini shamba wakaichukua na 1.5 kulingana na mwenyewe venye alikuwa ameuza. Kwa hivyo hapo Kaluma umekosea na kupatiana information yenye haifai, juu hata saa hii mkisema ati tuna hiyo shamba tutaweza iuza tumalizie nyumba ya mama Kaluma. Juu mimi sio mkorofi na mimi sio tinapenda pesa, hatuwezi irudisha 2.5 1.5 yenye ati walinunua hiyo shamba. Tutaikatakata plot na tutaiweka per plot 2 point, tutaiweka per plot 300 na 300. Kwa hivyo zile pesa hata wataweza rudishiwa sio 1.5 kama mtaweza decide to use, na tutaweza decide hata tuiuze nusu nusu, iuzwe hizo plot nne 300 300, hiyo ni 1.2. Hizo 1.2 basi wapatiwe the balance, nusu eka ibaki. Kuhusu title, nilikuwa nime process, lakini wakati imeanza kuchipuka mambo ya shamba itaweza uzwa, hapo nika stop juu nilikuwa ninataka kujua the owner of the land ni Kaluma, ni baba yake ama ni mama yake. I stopped processing the title juu title ilikuwa iprocessiwe Kaluma na mama yake, na ndio wawili wanataka wauze shamba. Kwa hivyo I stopped na nikasema ninataka kujua ni nani anastahili aandikwe shamba, either ni wote watatu mpaka baba yao. Kwa hivyo mambo ya title, mkiconfirm hapa mwenye anastahili kuandikwa title hiyo ya nyumba within 3 days nitaiproduce hapa juu documentation zake zote zimeisha. Ile title itaweza kuwa na delay ni ile ya 1 acre, juu the 1 acre hiyo shamba ilikuwa ya succession, ndio imemaliziwa succession na ilipewa mpaka grant na title ndio imetolewa kwa jina ya huyo mzee mwenye alituuzia. Juu hapo mimi mwenyewe niko na shamba ingine ilikuwa imeshikana nayo, the whole land ilikuwa 3 acres. Kwa hivyo the 2 acres nimeziuza 300 300 per plot, na hizo zimeisha, hata wenyewe wamegojea title. Kwa hivyo hiyo process ya hiyo 1 acre ya title hiyo iko hold. Nafikiria in 2 weeks or 3 weeks or one month the 1 acre mukidecide ni nani ataandikwa title, hiyo title nitaiproduce. Kitu ya tatu, wakati Kaluma alimaliza, alikosa kuwa anaenda shule, amekuwa hapa Nairobi kwangu, na nikaambia Bishop, ni sisi tumekuwa tukilipa mtu wa kufanyisha baba yao exercise. Nikaambia Bishop, tunastahili to stop, badala Kaluma ashindage hapa kwa nyumba, aende arudi kule nyumbani afanyishage baba yake exercise ya kumzungusha, ndio tuache kulipa the 15,000 per month. Ndio hiyo 15,000 itaweza saidia na kumalizia nyumba. Mtu ako na swali ingine aniulize.
Nataka tu kuuliza tu kwa hiyo part ya shamba tu kidogo kama unaweza niruhusu. Asante sana, umesema una process titles and that is very good. Swali tu nataka kuuliza, nunuliwa na nyakati shamba zinanunuliwa kuna kitu inaitwa sales agreement. Kuna sales agreement, na kama kuna sales agreement iko na jina hii familia ya kina Kaluma, na kama ulikuwa na process hii, una process title, kuna hiyo process lazima uende kwa board kupata consent. Were they involved kwenda kwa board?
Hatujafika kwa consent.
Okay, so which means bado mjaanza process title.
Process ya title Mimi nilikuwa kuiseparate from, ilikuwa shamba kubwa, nilikuwa na iseparate plot moja mimi niliwapea free. Kwa hivyo saa hii ziko ready. Mkisema ni nani anastahili kuandikwa kwa title hiyo, within 3 to 4 days title nitaweza iproduce kwa mwenye anapewa.
Kuna sales agreement. Sales agreement iko.
Sales agreement hakuna.
Sales agreement lazima ikuwe because that's a very very important document. Hiyo lazima ikuwe.
Sasa Sales agreement ndio nimekuambia, mkisema ni nani anastahili kuandikwa kwa title, atapatiana copy ya ID na PIN ndio tu proceed.
Mofam, unaona ndo, unaona hakuna venye
Nyeri tunafanyaga special board.
Haina shida, naelewa special board na normal board, eh?
Yes.
So hakuna, unaona, kabla title iende, the process ya kuweka title kwa jina ya mtu, first of all, hata kabla mnaenda board, hiyo special board, mtaulizwa shamba mnapeana kwa njia gani. Kuna process ya kupeana shamba, kuuza na kuna gift. Hii shamba mnapeana through gift ama shamba ilikuwa inauzwa? Na kama inauzwa, there's a document inaitwa sales agreement. Those documents has to be produced before kama ni special board ama normal board, because that is the only evidence yenye inaonyesha wakina Kaluma walinunua shamba. A title does not show that walinunua shamba, because mtu anaweza kuwa na title alipatiwa shamba kama gift, unaelewa? So he needs to have that sales agreement yenye inaonyesha hii title niko nayo courtesy of kununua shamba ama nilipatiwa shamba kama gift. So that is very important.
Sales agreement ya shamba yenye haijatengenezwa ni ile ya shamba ya gift, but the others ziko.
Kwa mara ya mwisho, hizi shamba yenye mnasema kuna yenye ilinunuliwa sijui 500,000, kwenye ilinunuliwa 1.5 million, eh?
Nimesema
Before anything, the first thing yenye inafaa ianze kabla chochote ifanyike ni sales agreement, unaelewa?
Yes.
Ya hii 500,000 wanaandikiana, wanaeka muhuri. Ya hii 1.5 wanaandikiana, kila mtu anaeka muhuri na kuna kwa na witnesses. That is a very very important document when it comes to buying land. We cannot do without it.
Ndio nimekuambia.
Nani alisema agreement? Juu hakuna kitu kama hiyo Mofa ulituambia.
Wait, nani? Okay, swim. Kaluma, do you sign agreement with the Mofan about ukibuy shamba? Did you sign any agreement, Kaluma? Unmute.
Agreement tulienda hiyo time tulienda kwa ofisi yake. Juu mamangu na Irene sasa na dad ndo walikuwa wameandikwa kwa hiyo nini.
Nani alikuwa anauza hii shamba ni Mofan?
Ni Mofa.
Ni mimi.
Mofan, wewe ndio mwenye shamba?
Mi ndio mwenye shamba.
So utolee dakika agreement nini? So wewe ndio mfaa uende wa agreement akina Kaluma, utolee agreement alafu mfuatane nini?
Mimi ndio
Unasema aje shamba without agreement?
Agreement nimekuambia iko. Yes, agreement iko.
Okay. So ya pili, mimi kuna question nini? Are you aware mtoto wako alipora Kaluma TV?
Hiyo ni kitu sitaongelelea hapa juu yule kila mtu ako hapo. Chris nilimpigia na niliweza kumwelezea venye ilikuwa. Kwa hivyo hiyo mimi hapa siongelelei.
Okay, thank you.
Yes.
Mi tasema ya mwisho alafu nyamaza. Swings kidogo tu please.
Okay, for that.
Niruhusu dakika one minute. One minute. Just even 30 seconds, eh?
Okay, it's okay. It's okay, it's okay.
Please, I beg you guys, Chris na Swings Mauno.
And Pastor Frank, be ready.
Now,
Pastor Frank, be ready. Go on, Don.
So Chris and Swings Mauno, this is very, very important. Tafadhalini, can you guys get Kaluma's family a lawyer when it comes to these land matters? Please. Thank you.
All right. Now, tuliuliza mambo ya shamba. Maybe Swings, you can talk about that kindly.
Wezi, ama niulize maswali ndio nini?
Kidogo tu hatulali. Swings.
Kejolie.
Kidogo utauliza.
Hata niulize.
Nasema wacha Swings ajibu hiyo alafu ulize.
Utasahau.
Haya, uliza kwanza.
Haya, mimi niko na different opinion kwa sababu naona tukidrift. So mimi niko na a different mind. First of all, Mofa mjua ako hapa na amesema atapeana sale agreement. Hiyo shamba already iko na dispute saa hii. So kwanza wajue shamba itaandikwa baba yake, kwa sababu hiyo ndio tulikuwa tumepitisha, si ndio?
Yeye ndo alikuwa ameandikwa.
Si ndio? So baba aende aandikishwe hiyo shamba, then Mofa atupatie ultimatum, atapata lini hiyo sale agreement as you guys do ile process nyingine ya succession. Lakini Kaluma, kuna pahali pamoja mi nitaku nini, nitaku ronga kidogo hapo kwa entitlement kwanza kidogo. Huyu jamaa anaitwa Mofa, mi hata hatujuani sana, nimemjua juu yako hapa kwa hizi shamba. Hata tukafanya hesabu 1.2 to 1.5 ni 300,000 more, 300 to 500 ni kama 200 more. So ni kama unasema alikuzia 500 more than what you agreed. Hata ukifanya hesabu unaona 500, naona amekupea shamba ingine bado. Naona kuna vitu mingi sana amekufanyia, alipatia nyumba Utawala. So at least ni vizuri pia kukua appreciative sometime, kwa sababu huyu jamaa ni ukweli amekusaidia, amekushikilia. Sasa hapo tu kidogo tu, kwa sababu this is like a dad to you na amekusaidia. Ah, ile story ingine ya shule nilikuwa nauliza juu kuna place nilisoma au watu uliwa market, cause issue nilikuwa naona ni wewe huku au ku market hao wasi. So hizi zile agreement ulikuwa nazo na hiyo shule, did you meet them? Unaona hapo, okay? Tuendelee hapo. Wewe andika hizo, wewe andika hapo hivyo, alafu sasa uendelee because ukimarketia mtu lazima pia uwamarketie.
Okay.
Na no.
Issue ya mwisho, accountability ya shamba, accountability ya nyumba, hiyo ni given. Hiyo wewe uende mkae chini na Mofam mfanye hesabu ya nyumba ndio ujue tu kama hiyo do yote ilitolewa ilitumika, na kama hiyo 1 million iliongezewa ina make sense.
Thank you. Thank you, XTN.
Tuendelee.
Haya, Swings, kindly.
So mi nimekuja hapa juu ya hizo mambo ya title. Sawa sawa. Nimesikia vibaya Mofam, kuna kitu tulikuuliza mambo ya title na venye umesema hapa si venye ulituambia. Hiyo ndio imefanya nikarudi hapa. Mofam alituambia hata wengine wenye wamebuy hawajapata title, sijui kuna shida ya nini na nini. So venye amekuja hapa akaanza kusema mambo ya sijui ati akina Kaluma wako wameamua nani ndo anafaa aandikwe kwa title. Hiyo kitu ndo imenifanya nikakuja hapa. Hivyo haikuwa venye alituambia, na mimi napenda kuongea kitu yenye mimi najua. Venye tuliambiwa
Mauzo, tunaongea kuhusu shamba mbili tofauti. Kuna plot na kuna shamba.
Zote hazina title. So far so good, si ndio?
Plot sai ziko na title. Watu wataweza chukua title, watu wataweza pata title zao.
Na wao
Ile shamba yenye haijatoka titles ni the one acre.
The one acre haina title.
Yes.
Thank you. Kama ni hiyo iko, kama ni hivyo venye ulisema hivyo hivyo, sawa sawa.
Same, same, same.
Haya, Kaluma, endelee. Yes.
I want to ask a very simple question. Mofan,
Yes.
are you the owner of all this shamba ama we ni broker? Umejua because kama we the owner you can just
Mali Safi, Mofam sells land. He has a land company. Maybe you don't know. He sells land.
Oh, sasa now I understand. Now I understand.
Ndio maana unasikia shamba shamba.
Okay.
Yeah, he sells land.
Yeah. Yeah, alafu na Kaluma. Next time kuna vitu kutaka kusema cause this guy help you a lot. Next time kuna vitu zingine atakuza mmoja kama ulikuja kusema kama una blackmail, which is not good. So pia vitu zingine pia you have to thank you, unaelewa?
Ah.
Yeah. Kama pesa iliisha unasema tu imeisha, unataka usaidizi, sio kublackmail him.
Thank you.
Yeah.
Now I want to say, nataka kidogo tu munisaidie. Na kuna watu nataka ku up na inakataa kuexpand. Nataka box 10. Nani box 10 to the end inakataa box 10 inawaweka chini 1 2 3 4 5 6.
Hata hivi venye tuko tunaweza share tu juu si tushaongea. Others can also be coming.
Tutashare tu. Wacha tushare.
Share.
Juu inakataa. Wacha tukae tu hivyo.
Na Chris, Chris, mimi kuna concern yangu inanisumbua sana.
Ehe.
Until now I am not convinced on the reason why Kaluma Boy left school. Sijui kwa nini aliwacha shule, kwa sababu the reason nimesikia ni kusema ati aliambiliwa 6K per month akiadvertise na maybe hakupewa.
Atuambie.
I'm wondering, you are given a free scholarship, unapewa scholarship ya bure hata bila kupatiwa hiyo pocket money. Ukienda nje hakuna pocket money utapewa, you will still have to eat. So I'm still not convinced why somebody, hata kama sipendi Wanja, she's not my cup of tea, but if she's sponsoring you for a diploma course, na hii Kenya ya siku hizi, hii Kenya ya leo, why would you choose ati kukosa kuenda juu ya 6000 a month and you leave the diploma certificate out? If Wanja is listening to you, Kaluma Boy, would you say that you left school because you lacked 6000 ile ya monthly yenye shule haikukulipa? Like other students wako na hiyo privilege, wanapeangwa scholarship, wanalipangwa wa advertise. Yes, unaweza kuwa na ile walikuwa wanatumia, which also big you up, haupendi kutumiwa, but on that one ukiweigh options, was it really wise kuacha shule? And is there maybe, would you want to go back? Unajua pia tulisema mtu hufanya mistake na pia anaweza change. Would you want to go back? What would you tell? I don't know. Unajua pia Kaluma Boy, use this chance to speak yourself. Nani amesema kaa ni shamba hata anaweza uza nusu. Pia wewe jiongee, nĩ tũrũnge mahĩtia marĩa twĩkĩte, tũgetĩkĩra na tũkarũnga, tondũ ti wega kwaga gũthiĩ cukuru. It is very wrong. Pagu. Thank you.
Okay, Githaiga akimaliza kujibu hiyo, I want you to pass the microphone to Pastor Frank kindly.
Moderators, unaweza tumutia tu Mofam kindly. I know anaweza kuwa na challenge. Just mute him. Yeah, twende nalo. Chukua pastor.
Pastor Frank, are you there?
I'm here, Chris.
Tafadhali naomba tu nimekuweka big screen. Kuna vitu ambazo zimeguzwa kuhusu your bishop na kuna vitu ambazo ungependa kujibu.
Yes.
I believe you are here to present him, right?
Not really, but I cannot lack something to say
Okay, sawa.
on the same and about what happened and about Kaluma Boy and the family and what in general that we are discussing. First of all, I want to greet everyone, and I have listened to everyone, everything and everyone, and I have been following up also the Kaluma Boy, the story and the thing of compassion and what have been happening. And Chris, let me say this because I want to be sincere with everyone. And I think this is the time we should seriously think about supporting Baba Kaluma because he is still under medication. And when people came together to show compassion and support him, some of the money that was raised was used for projects. And we can say because the money that was contributed, it is open, it was 5 point something, as Kaluma has said. And when you look at the things they buy, they bought the furnitures, they went to hotel, they build a house, they buy a shamba. When you look at those amount, that money is already finished. And because they still have their own. So what I would say for now, the number, I remember that even the money that, for the was recently paid by the bishop for the 6 months and for the funds were held in Kaluma, we held by Kaluma and his family account, and they decided how best to use them about his studies.
Kidogo.
I feel it may be better for him to move from Nairobi and go back to the new but unfinished house, continue working on completing the house and live a simple life.
However, if there is any medical or medication required for Baba Kaluma, I'm willing, Chris. If we are going to support Baba Kaluma, we are going to do just only, not for doing project, not for studies, not for anything else, but for his father only. Because it's like also there is some disagreement between the deep to it, but we can support his medical care. I believe this would be a good way to make sure that the support goes directly towards Baba Kaluma health and well-being, because tutaongea hii mambo yote ya pesa ilienda na pesa, yes, tunaona na wanasema kwenye ilienda na yenye imetumika, na kuna watu ambao wamejitolea mpaka saa hii wanawasaidia personally. Kuna watu wanawasaidia, hata wengine tu wanakutana na yeye wanamsaidia. Wengine wame come through wanamsaidia.
Pastor Frank, I think, Pastor Frank, Pastor Frank, I think uko na shida na network.
Yes.
Network yako, we cannot hear you. Network yako inakatika sana. Kama unatumia wifi saizi, ujua wifi zinasumbua, unaweza buy bundles. Na ni mbaya, hatukusikii, like unakatika, and for that maybe you can change to from wifi to bundles, alafu tutakupea mic. Githaiga, mic to you.
Okay.
Christian, kuna maswali ulikuwanga umeuliza na pia mali safi nilikuwa nimeuliza. I don't know whether Kaluma Boy you would want to take the mic maybe and address an issue or two. Kaluma Boy ndio pia utu address kwa tusikose swali yoyote. So unaweza jibu Xtian ama okay.
Walichukua loan ya kulipa daktari, walichukua loan ya kulipa daktari. Hata kunipigia, nilikuwa nataka kuuliza hii pesa mlikuwa mnatoka ya mjengo, si ungelipa hiyo daktari kuliko kuchukua loan ulipe na interest? Like, did you have money at the account at that particular time ndio muendee loan? Kwa sioni haja ya kuendea loan na mko na pesa mna nini?
Aya.
MCXTN, MCXTN, MCXTN pia una hang. Tafadhali enda kwa bundles, toka kwa WhatsApp enda kwa bundles.
Kuna mtu ananipigia simu. Kuna mtu ananipigia Kuna mtu ananipigia simu.
So Kaluma Boy, tujibu maswali kadhaa. Ya kwanza,
Hiyo time nini
haya, tujibu mambo hiyo pesa ya kuloan.
Mamangu
Kidogo tu Kaluma Boy, tujibu mambo ya hiyo pesa ya kuloan kidogo tu Kaluma. Okay, wacha na Kaluma Boy, tujibu story ya loan na utujibu mambo ya kisiagi na utuambie mambo ya Ibu tafadhali.
Bangu hiyo time pesa ya nini ilikuwa imeisha, ilikuwa already imeisha na hiyo construction project, ndio maana hakuwa na option nyingine na wakaenda wakachukua loan. Sasa after nini, after saa bishop alituma hiyo nini hiyo time, wakaenda waka nini waka refund wakalipa.
The bishop said that you rejected the free services by Mr. Ibu. Mofam anasema ya kwamba na wewe unasema ya kwamba aliweza kuacha kazi after pesa imeisha, na bishop alisema muli reject the free services of the builder Mr. Ibu. Clear for us.
Yeah.
Uka.
Niambia nitumie Ibu pesa na ninamtumia hizo za nini hiyo construction. Hakuna time nini tuliwahi mfukuza juu Mofa ni yeye alinipigia Mofa mwenyewe hata anaweza confirm ni yeye alinipigia simu after pesa zimeisha, akaniambia Ibu sijui ameacha kazi ama aliniambia ameacha kazi ati saa tunaendelea project kama sisi mimi na yeye. Juu Mofa alinipigia simu
Important. The mother was promised a duka, tulichanga mpaka stock kwa kanisa. That topic sijaisikia pia duka. Thank you.
So hiyo time mi nilikuwa natumia Ibu pesa. After saa pesa imeisha tu nini, Mofa akanipigia simu akaniambia Ibu ameacha hii project. Sasa tunafaa tuendelee sisi sasa sisi wawili. Lakini hakuna mahali tulikataa ati Ibu anaendelea na hiyo project, hiyo ni uongo kwanza. Yeye ndo aliacha yeye kujitakia. Mimi sijui venye waliongea na maybe na Mofa, but mimi Mofa aliniambia tu Ibu ameacha kazi, tunafaa tuendelee nayo. Alafu mambo ya kazi, after Bishop amesema mama atakewa kazi, ni Dongo na Elias walikuja hadi Chaka, ni Mofa ndo alikuwa aliniambia, wakakuja wakatafuta nyumba huko Chaka na wakasema itengenezwe shelves na ikatengenezwa na wakapangisha waka nini wakapakisha rangi. Hapana, walipakisha rangi. So after nini, after wamepakisha rangi wakaachia hapo. So after tumewapigia tunauliza kama ni bado nini hiyo job ya mami inawekwa, wakatuambia hiyo time hii nini juu mjengo ikiendelea ile 2 milioni ya mamangu ndio ilikuwa imebaki. Niliambia Mofa sasa hii 2 million na mamangu alikuwa amesema anawekewa job, sasa kutaenda aje? Mofa akaniambia juu mchango imeisha, nini I mean nyumba bado haijaisha na hii 2 million inaweza saidia kuulizia nyumba na tuko na shamba tunaweza lima. Hata akasema tumalize nyumba kwanza, tunaweza limanga hiyo shamba inaweza tusustain. Akatuambia hiyo mambo tunaweza endanga kwake kuchukua hiyo food hiyo, maybe nyumba ikimalizika hivyo. Lakini hakuna hiyo kazi haikuwa iwekwa. Walikuja tu wakatafuta nyumba wakapakisha rangi, lakini haikuwa iwekwa. Hata nini Kisiagi inakwanga bado JCM haijai nini endewa kuletwa.
Sawa. Bishop alipost, niliona amepost akasema Kisiagi bado iko JCM na akacomplain ya kwamba you are becoming a very idle person in Utawala. It makes you ask this question again. Kaluma boy, tell us about the school. Hiyo mambo ya shule clarify because maybe we are not convinced why you left school. Are you planning to go back? Bishop alisema huendangi shule, wewe unatuambia ulikuwa unaruka semester moja, hatuja clarify hapo. Are you going back ama what are your plans with school?
Ya shule nilidefer hii semester juu nilikuwa nafaa kutraisem hii long holiday. Nikasema juu mambo imekuwa ngumu kiasi, maybe naweza acha hii semester na niendelee na nini next semester save hii nini next month watu wakifungua shule nirudi, but narudi shule kuendelea na shule.
Wow, mimi I think I'm okay with that.
Okay, Githaiga, Githaiga, Githaiga. I want to make a very clear statement here. Kidogo tu. Kwa sababu mimi niko na uchungu. The reason why niko na uchungu ni kwa sababu whatever guys we did, it's as if you forgot. Ni kama mlisahau nyinyi wote. Na mtanikubalia tu. I want to play three videos. I want you to see what we did and what Kenyans for Kenyans was. Alafu mniambie kama hii kitu itapotelea chini. Kidogo tu. Allow me to do this guys. Kidogo. Let me show you. Mtu anakaga aje mbele? Mtu anakaga aje mbele? Guys, nataka tu muangalie, muniambie this was not in vain. How do we flip? Hebu nionyeshe. Oh, flip. Thank you. Ah, bro, mi nimekuwa mzee. Nataka muangalie hapa. This is the first video. That is the first video. Let me do another video. Tukiwa JCM. This is not a joke, guys. This is the generation for this Kenya. I am not joking with it at all. Another one. Another one.
And the last one, and the last one. Bro, hao ni watu ambao walijitolea manze. I'm telling you for free. Hao ni watu ambao wana believe Kenyans, wanasimama na wenyewe kwa wenyewe. Na mimi kama ningeulizwa tu, mimi kama MC Chris, kama ningeulizwa kabisa, Kaluma, na mimi nasema hivi, so many things happened, na hata tukilala hapa mpaka asubuhi tutakosa solution juu hata wao kuna vitu watakuja hapa wacheze. Kuna information niko nazo mingi sana hapa na sitaki kwenda huko, tutakuwa tuna lose focus. Mi sitaki vita, nataka tu Kenyans wajue, nataka tu TikTokers wajue hii ndio pesa tulichanga. Hiyo pesa ulifanya nini nayo? Postia watu hizo vitu, waambie. Saa hizi as we are speaking, dad niye tulikuwa tunasaidia, hako hana usaidizi, hatuko. Secondly, nyumba ndio imesimama, so hiyo nyumba itasimama ama tutafanya nini? Can we pledge with the people ambao waliahidi watatoa hizi do, si pesa, watatoa hizi material, nyumba imalizike, muendelee na maisha. You make peace with Mofam, you make peace with Bishop Ben. Kama kuna mtu alikosea aambiwe what happened and we keep on moving, kwa sababu guys, we are not going to dwell on this. We need just to follow the right thing and solve things in the right thing. Hapa tukianza kubishana tu alifanya hivi, alifanya hivi, hakuna mahali tunaenda. Siwadanganyi. You people, you know, na mnajua vizuri. You need guidance. Kwanza kuacha nikuambie kitu moja, ulikosea sana kujidisconnect na TikTokers wenye walipiga hii shughuli kwa roho safi. Hatuna shida kwenye ulienda, shida ni ati ulijidisconnect na sisi. Tuko na shida na wenye walikuchukua juu walituruka, tukakuwa na a lot of issues, wakatuweka nje, and that's the truth. Walituweka nje, hakuna mtu alikuwa anataka stori zetu, walituweka nje. Saizi after so many months ndio tunajua what happened. Saizi ndio tunajua pesa zenye zilitolewa. Saizi ndio tunajua vitu ambazo mnapitia. Saizi ndio tunajua what we need to do. Can we agree right now? Hakuna kitu inaendelea, nothing is happening. Na wenye walifanya kila kitu tunawavulia kofia. Ndio umeona kwa hii live hakuna mtu ametusiwa, hakuna mtu ameambiwa nini. Tumekuwa tukienda na ukweli na kila kitu. Saizi tukiuliza nani aliiba TV, haitafanya Baba Kaluma apate madawa afanye nini? Niko watu wamesema Kaluma amekuwa na wasichana, amekuwa akikunywa, amekuwa akifanya nini, hizo zitafanya nini? I cannot allow this movement to die just because someone is failing somewhere. Mimi kwangu sitakubali, na mimi kwangu sitakubali. Kama kuna kitu yenye tulifanya na roho yangu yote na roho zetu zote, na tukajiambia ya kwamba we must see that dad, we must see everybody going on the right way. We are not going to allow ati tuchezwe juu ya millions of youths, millions of Gen Zs, millions of TikTokers ambao walijitolea in Kenya and abroad, ati sasa eti nini? Again, wako na haki ya kuuliza pesa yao ilienda wapi. Hauchangii mtu unamwambia kula, alafu utamwambia atakunia saa ngapi? They have the right. Mama yake ako na right ya kuuliza, hata yeye ako na right ya kuuliza. Wamekosea. Sasa saa hizi kitu ambao wanaweza fanya kubwa ni kublackmail watu wengine ndio waonekana wako sawa, either wako right ama wako wrong, but tutashinda tukijibizana hapa, tutashinda tukijiuliza nani alifanya amefanya nini. Hakuna pesa. That is one thing that you need to know. Kaluma need to post everything that happened. He need to post pesa ambayo ilichangwa. Ukitoka kwa ila hivi upostie watu hiyo statement za bank na M-Pesa. Kama kuna watu ulipea pesa useme, tusishinde hapa tukiharibia watu majina ama tunafanya nini. Kama ni pesa yako ilienda huko ikatumika vibaya, Wewe tufuate hiyo kitu, familia yako iridhike, pesa ilitumiwa vibaya ama ilitumiwa ukweli. And then from there, Askofu Githaiga Zama is saying we know the way forward. Kama kuna mtu ambaye alipatiana, alisema atapatiana, alete vitu. Wasipoleta, Kaluma waingie kwa hiyo nyumba, waendelee, wajenge, wa move on, wa make peace na Mofam, wa make peace na kila mtu, waende wakiendangi. Juu saizi itakuwa mbaya bro, tutashinda hapa, the administration and everything itakuwa mbaya bro. Sisi wenyewe tumejua hii story saa hizi. Mi nimejua 3 weeks ago what happened. Mi nilijicut off and the rest of these people that we sing here after they approached me. And the reason why I'm hosting this, I'm answering a lot of questions, ni kwa sababu walikuja kwangu na nilikuwa hapo na mnajua I was the MC na nilifanya hiyo kazi bure na nikatoa pesa yangu 30,000 na nikapeleka gari yangu na ikaharibika na nikatengeneza. Kuna mtu niliitisha pesa? Hakuna. So nataka tujue hivi guys, akina Swings, Mofam, Don, Kaluma, Xtial, Askofu, the only thing that we need here, sincerity and accountability. After there, mimi nauliza hivi na ninasema hivi, kama kuna mtu wako hapo na unajua unaweza maliza hiyo nyumba, niambie. Kama kuna vitu unaweza patiana hiyo nyumba iishe, tumebakisha choo, tiles na nini, hizo vitu, hiyo nyumba iishe, waendelee, tusaona hii story, tusonge tukisonga. Tutashinda hapa tukipigana bure ama ni nini? Mic to you guys. Githaiga.
Askofu na Swings and then Jiro. I think we should just use half a minute each ndio pia watu waweze kuongea. Naona watu huku chini wako na shida. Okay, take the mic down.
Hata mimi nikimaliza nitashuka. Thank you so much, my brother.
Aya, aya, tuende nalo. Aya.
So mi nataka tu kusema hivi, what has brought us here is accountability ya pesa yenye Wakenya walichanga. We've talked about it. So my request is if you guys can follow up, mtujue pesa ya kina Kaluma imepotea wapi, hata kama ni kidogo, those people should be held responsible. Alafu ingine ya pili na ya mwisho, ya pili kabla nimalize, thank you so much, Mofam, for the work that you've done. You're someone that I've met personally and you're a nice guy. So I'm only pleading with you, Mr. Mofam, tafadhali jaribu kadri uwezavyo so that process ya kupata title ikuwe swift na wapate muunde sales agreement ikuwe kwa jina yao and they must obtain the original copy. Alafu ya mwisho Kaluma, ya Kaluma sasa inaongea na wewe ya mwisho. Kaluma, you also have to appreciate that Mofa amekusaidia. And moving forward, uko na followers karibu almost 900,000. Wakina Mali Safi, wakina Githaiga, wakina sijui wakina nani wanafanyanga tap tap hapa hivi, they survive. You can also even do tap tap and even eka tiles kwa hiyo nyumba. Tiles sijui ni 300,000 shillings ama 200,000. Wakina Githaiga wakikuja kukusupport hapa hivi na tap tap, enda unda brands, you'll get money. Hata we Kaluma, Chris, sijui mbona tuko na stress ya kumaliza hiyo nyumba. Our main focus should be Baba Kaluma, yuko sawa. Hii nyumba hata Kaluma mwenyewe anaweza maliza na tap tap hapa hivi TikTok. Thank you very much. Wacha mimi nishuke nipate mwingine box.
Askofu Auka, karibu sana. Microphone yako mkuu. If you are not ready.
Thanks so much. There has been a tendency on this platform for a very long time. I've never seen a successful support on this platform yenye haija after sometimes zinarudi tu zina si zina backfire ama ni nini. Going down the history lane, we contributed millions of money for anaitwa aje Budoi. After sometimes, oh, pesa imeisha mara nini nini nini, like story mingi tu. So I think people are really taking advantage of this platform. Either wanatumia pesa vibaya ama wakishapata pesa maisha yao inabadilika, then they come back here again tuna sympathize wao, oh yeah, without questioning wamepeleka pesa wapi. So Chris, even before we do anything else, this guy Kaluma inafaa tulete marishiti kwanza, ma transaction history, hii pesa ilitoka hapa ikaenda hapa, hizo account zote, because otherwise we will be entertaining same old thing again. Leo ni mtu mwingine, kesho tunachangia mtu mwingine, after some few times anarudi tena, ati pesa mlichanga imeisha. Man, 5.4 million whatever was tulichanga hapa, that's a lot of money. Yenye ukisikia ati 3 bedroom haijamalizwa kujengwa, It's just crazy. So Chris, Githaiga, Swings, let us start with accountability. Watu wenye walipromise vitu, materials and all that, even before we go to them, this guy should give us a breakdown. How did they use this money? Kama ni Kaluma aliingia sherehe akapiga sherehe, tujue okay, tarehe hii alilipa Quiver 200,000. Kama ni sherehe ni hivyo, tujue okay, huyu hii alitumia huku. But otherwise we'll be doing the same same mistake each and every time. Tuna support from the bottom of our hearts, wanaenda wanatumia pesa vibaya, after a few days wanarudi, tunalia tena, oh, pesa hivi, pesa hivi, pesa hivi. Saizi nilisikia alipata scholarship, anasema ati amedefer. Buda, kuna watu wanataka tu hiyo scholarship, ati umedefer semester ndio utry scholarship, si hata ati umedefer ati unatafuta fee, uko na full scholarship. Kazi yako ni kwenda pale shule, una attend shule, unasoma, una graduate, unarudi, unafanya shughuli zako. Wewe una defer na uko na scholarship. That tells you how I don't know, for the lack of a better word to describe it, it likes you are a joker, you are not serious or you don't care. You know, kuna watu wengi wanataka tu hiyo opportunity yenye ulipewa. So mimi naweza kukuadvise hivi, rudi shule buda, piga shughuli, soma. Soma, soma, soma na ukae chini. Kama wewe ndio ulikuwa in charge ama mtu mwenye alikuwa in charge ya hizo pesa, Swings na Chris na Waminia, mnaweza fuatilia hizi pesa tujue zilienda wapi. Hata kama tunakuja kumsupport baadaye, tujue this is where the money went to, hivi ndio ilitumika. Hata kama una mobilize watu tena wa show up kumsupport, at least tumeridhika na nini, na accountability. But hatuwezi support tena without seeing the records, how was that money used? Otherwise, thank you.
Thank you. That is Auka. Thank you for your maoni. I hope Kaluma Boy unasikiza wote.
Chris,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.